Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Moja kati ya habari ambayo imeleta gumzo nchini Zimbabwe na mijadala ya hapa na pale ni hii ya kukamatwa kwa mtoto wa rais wa zamani wa nchi hiyo hayati Robert Mugabe ambaye anafahamika kwa jina la Robert Tinotenda Mugabe. Huyu wengi huzoea kumwita Mugabe Junior. Robert Tinotenda Mugabe alikamatwa siku ya Jumapili akidaiwa kuharibu mali za rafiki yake anayefahamika kwa jina la Nkatazo Sindiso zenye thamani ya dola za Kimarekani 12,000 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 28 na 80,000 katika tafrija iliyofanyika mwishoni mwa juma katika mtaa wa Sokoni, mji mkuu wa Harare. Taarifa ya jeshi la polisi mapema siku ya jana ilieleza kuwa Mugabe Junior alikamatwa kufuatiwa shutuma hizo, ambapo atafikishwa mahakamani kwa shtaka hilo na baadaye, kama unavyoona kupitia video hiyo ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Mugabe Junior akielekea mahakamani sasa kusikiliza shauri lake. Hata hivyo, Mugabe Junior kupitia wakili wake Ashel Mugia amekanusha mashtaka hayo ya uharibifu wa mali na kusema kuwa mteja wake hana hatia kwenye madai hayo. Wakili Ashel Mugia amewaambia waandishi wa habari nje ya mahakama kwamba pande hizo mbili, kwa maana ya mshtakiwa na mshtaki, tayari zinajadiliana kuhusu suluhu nje ya mahakama, kulingana na shirika la habari la zimlive.com, ambapo Mugabe Junior ataitwa tena mahakamani ikiwa mazungumzo hayo yatashindikana. Kwa wasiomfahamu, mtoto huyu wa hayati Robert Mugabe mara nyingi hupenda kujishughulisha na mchezo wa mpira wa kikapu, masuala ya mitindo na ubunifu, na amekuwa akikumbana pia na shutuma dhidi yake kutoka kwa baadhi ya raia nchini humo juu ya matumizi makubwa ya fedha ambayo mara nyingi amekuwa akionekana akiyafanya pindi anapokuwa na marafiki zake. Hizi ni updates kutokea Ayo TV, naitwa Matias TZA.